Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme. Haleluya. Nimenyeshewa. Walionyeshewa na mvua ya baraka asubuhi ya leo wangenyosha mikono yao juu huku wamesi. Nimemwona Bwana, nisikia sauti za watu wateule wa Bwana. Mvua ya baraka iko juu yako. Rudia tena, nimemwona Bwana. Sisikii sauti za watu mahali hapa waliobarikiwa. Amen. Nimenyeshewa. Fanya namna hii, fanya namna hii. Hebu iangushe baraka juu yako. Na mvua ya baraka ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu. Ameniambia, ameniambia baraka iko leo. Mambo ya maisha yangu nimenyeshewa, na mvua ya baraka nimenyeshewa mimi. Walionyeshewa na mvua ya baraka asubuhi ya leo katika jina la Yesu, sema ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia leo. Oh, mambo ya maisha yangu nimenyeshewa, na mvua ya baraka. Piga hayo makofi mengi mengi. Usiponyeshewa na mvua ya baraka kanisani, hamna mahali pengine. Hapa ni mahali pa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usipokutana na baraka yako hapa, hakuna mahali pengine. Hapa ndiko Bwana alipoziamuru baraka kwa ajili yako. Pokea baraka ya Bwana katika biashara yako. Pokea baraka ya Bwana katika kazi yako. Pokea baraka ya Bwana katika nyumba yako. Pokea baraka ya Bwana katika bidhaa yako. Chochote ukifanyacho leo kikajae baraka za Bwana. Nasema na watu hapa, kikajae baraka za Bwana. Ninaziita baraka kwa ajili yako. Mungu mtoa baraka akakubariki na kukulinda. Hatua zako zikashikwe na Bwana. Mungu aliye hai akabariki kapu lako. Kapu lako litakaa katika mikao ya baraka. Adui waliokaa waone unaanguka. Maadui waliosema haufanikiwi, leo nimemuona Bwana akikufanikisha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Waliosema hauwezi, Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tiwa nguvu asubuhi ya leo. Pokea nguvu za Bwana, pokea urejesho wa Bwana, pokea neema. Piga hayo makofi kwa ajili ya Bwana Yesu aliyetupa baraka. Ninakwambia, amini ya kwamba Bwana anafanya, Bwana anatenda, Bwana yupo mahali hapa ili kukubariki, ili kukubariki. Kila laana iliyokaa Juu yako haitofanikiwa. Kila mikosi waliosema juu yako haitofanikiwa. Kila ndumba walizofanya juu yako hazitofanikiwa. Maana Bwana amenibariki nami nimekuwa taifa kubwa, nimebarikiwa nitokapo na niingiapo, katika jina la Yesu. Hehehe. Baraka za Bwana hazichangamani na huzuni. Kila huzuni ulioingia nayo hapa ndani na iamuru kwa damu ya Yesu ikimbie sasa. Kila huzuni uliokuja nayo hapa, sijui ni nyumbani kwako, sijui ni kazini kwako, lakini Biblia inasema njooni nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, mimi nitawabariki katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepigwa mara ngapi jana, ngoja nikupe ushuhuda. Haijalishi jana wamekupiga mara ngapi, leo kuna muujiza mpya Bwana ameuamuru kwa ajili yako. Ya jana yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, leo ni mapya. Bwana amekuamsha, wewe ni mpya. Usiogope, hautokufa, hautofilisika, hautoaibiwa, hautofanyiwa chochote cha uharibifu, maana Bwana amesema niliyembariki hawezi kulaaniwa. Kama walipanga kukulaani, nitamlaanije aliyebarikiwa na Bwana? Asubuhi ya leo ninafuta laana zote katika jina la Yesu. Sema amen. Piga makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Usipobarikiwa leo, usipobarikiwa kanisani, nikuhakikishie hakuna mahali pengine isipokuwa mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Balaamu alikuwa anataka kuwalaani wana wa Israeli. Mizimu yake ikampigia kelele, nitawalaanije waliobarikiwa na Bwana? Kumbe hata mapepo yanajua umebarikiwa katika jina la Yesu. Usifikiri hawajui, wanajua umebarikiwa. Wanajua wewe ni special. Sema mimi ni special katika jina la Yesu. Hata wachawi wanajua umebarikiwa. Nataka nikwambie baraka za Bwana ziko juu yako, na leo watahadisiana, wakikiona watakuongelea, watasema imekuwaje huyu bwana, mbona leo amekuja na furaha sana? Mwambie si jambo jingine, ni muujiza wa Bwana ulionibariki, na ndio maana niko hapa. Wanasema mbona unauza sana, mganga gani unamtumia? Waambie sina mganga mwingine isipokuwa Yesu aliye hai, yeye ndiye muujiza wangu. Nasema na watu hapa ambao wanaelewa, wakisema mbona unaonekana siku hizi unapendeza sana, oh sura yako inang'aa, waambie situmii Kalorite, natumia muujiza wao. Oh! Wakisema imekuwaje, mbona ulionekana jana haufai, waambie mimi ni Esther, hata kama kuna sheria imewekwa juu yangu nitavuka, maana muujiza nilio nao unapindua marufuku. Inawezekana wamekuzuia, walitegemea mwaka huu mwisho kufanya biashara, waambie hapana, ndio mwanzo wa kuanza, maana muujiza wangu hautegemei TRA inasema nini. Muujiza wangu haitegemei watu wanasema nini. Muujiza wangu unategemea Bwana amesema nini, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme na watu hapa, angalia muujiza wako usije ukazuiwa na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno mawili ninayokupa kuingia kwenye neno. Cha kwanza, usizime data. Sema sizimi data. Sema sizimi data. Wanategemea uzime data, lakini leo nataka kuambia usizime data katika jina la Yesu. Unatakiwa uwepo hewani, maana ni majira ya kupokea muujiza wako. Piga kelele, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa neno la pili, nakwambia usipoe, usipoe, usipoe. Nasema na watu hapa, usipoe, bakia wa moto hivyo hivyo, bakia wa moto hivyo hivyo, bakia wa moto hivyo hivyo, bakia wa moto hivyo hivyo katika jina la Yesu. Walitegemea huzuni, walitegemea huzuni. Waambie Sipoi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo kelele haitoshi juu ya madhabahu ya Bwana. Piga kelele, piga shangwe. Oh, usizime data, kuwa hewani nakwambia leo, kuwa hewani. Sema silegei, sizimi data na sipoi kwa jina la Yesu. Hatuna mpango wa kulegea hapa, tuna mpango wa kushinda hapa, tuna mpango wa kupanda hapa. Orobo sandaraboka. Nasema na watu hapa ambao wanafikiri leo ungefinga hilo duka, nakwambia usipoe, hata kama imebaki bidhaa moja, hata kama imebaki bidhaa moja, usipoe, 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 usipoe. I speak in the mighty name of Jesus. Usije ukapoa, usije ukapoa wewe. Hata kama inaonekana ninataka liishe, Mama Swai, nakwambia hivi, hatupoi, hatupoi kwa jina la Yesu, hatupoi, hatupoi, hatupoi. Nasema na watu hapa, hatuna mpango wa kunyamaza. Acha wao wasuse, acha wao walinge, acha wao wakucheke, lakini leo Biblia inasema mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na Bwana. Ongeza hayo makofi. Huo ni ushuhuda nataka nikwambie. Maadui zako wanatamani uzime data. Waambie nipo hewani leo, Bwana Yesu ananitetea. Waambie nipo hewani leo, waambie nipo hewani, waambie nipo hewani, waambie nipo hewani. Baraka yangu inatakiwa inikute nikiwa hewani. Baraka yangu haitakiwi nizime simu. Baraka yangu haitakiwi niwe na machozi. Wakati wanataka wewe ulie, wape kicheko katika jina la Yesu. Wape vicheko na vigeregere. Kwa nini? Una muujiza ulio ndani yako. Una muujiza ulio ndani yako katika jina la Yesu. Ningesikia shangwe nyingi nyingi, ningesikia amen nyingi nyingi mahali hapa.